Jamani. Mwanangu anamwambia swala la kupima hataki. Ukienda naye hospitali hafiki. Na kusema hiyo, sema Mungu asaidie.
Ah, sawa. Bana, mimi nimekuita hapa. Lengo la mazungumzo kuhusu ile issue niliyokuambia. Na kama unavyojua ndugu yangu, mimi muda wote siku zote ni mtu wa kuchakalika mpaka nipate mtoto. Nimekueleza vizuri kwenye simu, nadhani kwamba umenielewa. Na isitoshe napigizana kila siku kelele na wake zangu, umeona eh? I mean kwamba ni nahitaji niitwe baba. Au sio? Niitwe baba. Niwe najitapa kidogo hata nikitembea hivi kidogo, mashallah mambo sio mabaya. Ushanielewa? Na naamini kwamba ile niliyokuambia umekuja nayo.
Nimekuja nayo.
Umekuja nayo. Basi kama
Si umenipigia simu? Nimekuja nayo.
umekuja nayo mimi nitashukuru sana na nitapenda kama ipo nipatie.
Naona dawa ndio hiyo.
Hii tu.
Ndio hiyo.
Ah, si. Kwa hiyo hii hapa hii kila kitu safi. Kwa hiyo matumizi yake nafanyaje?
Matumizi yake hiyo unapaka.
Ah, ni sehemu kabisa. Wanapaka.
Mwili yake.
Okay, kwa maana yake akishapaka hata kwangu, hata mwenyewe hata jambo tatizo lake yeye atalijui, mambo yatakuwa sawa.
Ajui, yani mambo yako itakuwa sawa.
Sawa.
Mambo yote itakaa sawa.
Basi kama nilivyo nashukuru ndugu yangu, mimi nataka mtoto. Yaani shida yangu ni mtoto tu, sio kitu kingine.
Utaona.
Nasema mtoto yupo.
Utaona.
Basi haina shida, najua. Nione vyombo pa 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 mimi navunjika. Sasa unajua. Basi haina noma ndugu yangu.
Utaniletea majibu.
Basi haina noma, naenda tu tutaonana baadaye, nitakupigia simu ili uniambie uko sehemu gani ili nikufuate. Kwa sababu kidogo uweze kunipatia angalau kidogo, si unajua eh?
Hamna shida.
Basi haina shida.